Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapasa kusema alhamdulillah. Ndugu Waislamu, tunaendelea kukumbushana na tunakumbushana katika jambo la kuitahadharisha nafsi kuepukana na matamanio ya kidunia, yani maana yake kufanya maasi, kuiepusha nafsi na kufanya maasi. Ndugu yangu Muislamu, nafsi inatakikana uizoeshe katika mambo ya kheri na uikataze katika mambo mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nazi'ati, fa idha ja'at at-tammatul kubra, pindi kitakapokuja kiyama kikubwa. Anaizungumzia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Hiyo siku ya kiyama Mungu anasema yauma tadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku atakumbuka mwanadamu yale ambaye kwamba aliyoendea mbio aliyoyafanya katika hii dunia. Waburrizatil jahimu liman yara, na utaonyeshwa moto kwa watu ambaye kwamba waonaye, yani watu wote watauona moto wa jahannam, utadhihirishwa wazi wazi. Liman yara, kwa yule ambaye anayeona. Waburrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha, Mungu anasema ama yule ambaye kwamba mwenye kuchupa mipaka, wa athara alhayata dunya, na akauweka mbele akautanguliza maisha ya dunia akayatanguliza, fa innal jahima hiya almawa, motoni ndio itakuwa mashikio yake. Mwenyezi Mungu atulinde tuwe watu wenye kufanya mambo ya kheri, dunia tuikamate mikononi mwetu isituendeshe endeshe. Wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa. Mungu anaendelea kusema wa amma man khafa maqama rabbih, ama mwenye kuogopa masimamo ya Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kuepukana na matamanio ya kidunia, fa innal jannata hiya almawa, basi mtu huyo peponi ndio itakuwa mashikio yake. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi watu tuwe watu wenye kuingia peponi. Lakini pepo tutaipataje? Tutaipata kwa kuikataza nafsi zetu, kuzikataza nafsi zetu kuepukana na matamanio ya kidunia. Nafsi huwa inapenda sana mambo ya anasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-maut, mtu ambaye kwamba mwenye akili. Alkayisu, mtu ambaye mwenye akili, mandana nafsahu, mwenye kuihesabu nafsi yake, wa amila bima ba'da al-maut, na akafanya matendo ya kumnufaisha yeye baada ya kifo chake. Baada ya kifo, baada ya kufa, matendo yako mema ndio yatakusaidia kule. Lakini wala ajiz, na mtu ambaye kwamba aliyoshindwa, man atba'a nafsahu hawahu, yule ambaye mwenye kufuatiliza matamanio ya nafsi yake, eti akafanya hivyo alafu watamanna ala Allahi al-amani, afu akatamani kwa Mwenyezi Mungu atapata amani. Yaani anatamani mtu anafanya maovu, anafanya mabaya, alafu anatamani eti baada ya kufa ataenda kukutana na janna. Jambo hilo si kweli. Inatakikana ujipinde, uikataze nafsi yako kuepukana na matamanio ya dunia. Wewe ndo mtu ambaye kwamba utakuwa mwenye akili uliokuwa timamu kabisa. Lakini ukiwa unafanya mambo ya haramu, mambo ya ovyo, hata kama ulisoma ukawa msomi mkubwa sana, lakini utakuwa sio mjanja, sio mwenye akili iliyokuwa timamu. Tujitahidi sana nafsi zetu tuzielekeze katika mambo aliyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina Umar, sahaba mkubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Maanake kabla hamjakufa, kabla hamjafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukae mwanadamu, ujiangalie, ujichunguze, ujipeleleze. Hivi kama utaondoka leo, je, utakuwa mtu mwenye kufuzu na kufaulu? Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.